Mambo vipi?
Mambo poa.
Macho yangu yanaona kama vile ambavyo wewe umemaanisha ama vipi?
Nkivipi?
Namuona Onana.
Ndio, bila shaka mimi ndio Onana wao wa Tanga. Yeah, wananielewa kwa swaga zangu nini? Huwa.
Yaani Onana mtupu.
Yes.
Jezi yako wewe umeandikaje kwanza tuone? Ah, Onana jezi namba 7. Haya mwana, geuka tuzungumze. Wewe Simba kuna wachezaji wengi sana na wanafanya vizuri. Kwa nini umemchagua Onana?
Onana mimi nimemchagua kwa sababu nafanana naye.
Angalia kwanza kamera yetu. Unafanana na Onana?
Ndio.
Nani alikuambia unafanana na Onana?
Mashabiki wadau wa mtaani wameniambia bwana unafanana na Onana, lakini na mimi nikajiangalia, nikajichunguza, nikajitathmini, nikaona mbona ni kweli kama nafanana naye hivi. Basi na mimi nikaona basi haina shaka kwa sababu timu Simba mimi naipenda, ndio timu yangu, basi haina shida, ngoja nifanye miundombinu kama ya Onana, na nimefanya miundombinu yangu.
Miundombinu umefanya.
Yeah.
Ukasema kwamba ngoja nifanane na Onana. Mwanzo ulikuwa uko hivyo na virasta nini? Ulikuwa hivyo?
Nilikuwa siko hivi.
Hiyo ni baada ya Onana kutua Simba hapa.
Onana alivyotua Simba basi akaja kanibadilisha muonekano wangu nikawa kama yeye.
Tofauti na hapo wewe unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mwanamuziki. Yeah, ndio najishughulisha na kuimba.
Mwanamuziki wa muziki wa aina gani?
Mimi muziki, mimi nafanya muziki mwingi, na nafanya baikoko, nafanya bongo flavor, nafanya singeli, R&B, hivyo.
Sasa Onana huyu bwana ambaye nimekutana naye Mkwakwani hapa Tanga, yeye ni mwanamuziki. Anaimba muziki aina tofauti tofauti. Nitampa kipaza ataimba, lakini sasa hivi kwanza ngoja tuzungumze hapa kuhusiana na Onana. Unamuona muonekano wake mwenyewe mwanzo mwisho, unamuona Willy Essomba Onana. Mtaalamu huyo wa boli huyo. Sasa wewe unajua boli?
Mimi boli mimi najua, na hata hivyo pia amemfuatilia Onana. Leo nimekuja Onana nipige naye picha. Yaani lengo na madhumuni nitimize ndoto zangu, alafu anipe jezi yake nivae, alafu cha pili anipe mpira.
Unataka jezi ya Onana na mpira?
Na mpira anipe mpira.
Kupe mpira. Sasa kama jezi na mpira huku itakuwaje?
Mipira itakuwepo.
Au atafunga na Coastal Union hapa ili apate mpira tatu zile.
Chochote chaweza kikatokea, aweza kafunga, umeona, kwa sababu Onana ni mtu mzuri, mtu safi, anacheza mpira vizuri, umeona, kwa hiyo ni mtulivu. Mimi nilimpenda tu, yani nimempenda kwa sababu anacheza mpira vizuri, ana kevu vizuri, anapiga chenga, anapasia mtu, yani hivyo yani.
Sawa, naona unacheza mpira na nafasi gani unacheza?
Mimi namba 7.
Unacheza namba 7. Uko vizuri.
Ipo vizuri.
Namba 7 gani ambayo unamkubali sana?
Namba 7 mimi namkubali Onana. Namkubali Onana. Anacheza vizuri, ndivyo yani.
Yaani wewe Onana tu.
Mimi Onana tu kwa sababu Onana pia hata wachezaji wengine pia wazuri, kina Chama, kina Fabrice Ngoma, Shemaloni, Miquissone, Shabalala, Saido, nini, Mzamiru Yassin.
Kabla Onana.
Kwa hiyo wote ni wazuri, yani wale wote ni wazuri. Ila mimi hapa moyo wangu Onana kwamba mimi ndio ndoto yangu kwamba leo naamu naye na kiu naye. Nataka
Kwa aina ya uchezaji wa Onana ama muonekano wake ndio ambao ulikuvutia sana na ukasema kwamba wewe Onana, ama kuna mtu alikuja akakwambia kwamba wewe bwana unafanana na Onana mchezaji wa Simba?
hapana, kwanza Onana tumemmisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Onana tu alivyokuwa yupo majeruhi, watu walikuwa wanauliza bwana vipi Onana yuko wapi? Kwa hiyo tumemmisi Onana. Tumemmisi Onana, kwa hiyo naamini leo Onana atapangwa, atacheza.
Kwa unatamani kumuona Onana apangwe na acheze.
Ndio.
Akicheza Onana unatarajia yepi kutoka kwake?
Afunge. Afunge yote pia, kama atashindwa kufunga hata artisti, na hata kama atashindikana, lakini acheze tu ili moyo wangu ulizike.
Kwa mfano kukutana naye Onana, kitu gani ambacho utamwambia?
Mimi Onana, mimi nikikutana naye, mimi nitamwambia kwanza nikutane naye cha kwanza, nikutane naye kwanza, nikumbatiane naye tupige picha, alafu anipe jezi yake, alafu anipe mpira, au mengine yataendelea hapo nikionana naye. Yeah, nitakuwa na mazungumzo naye pembeni binafsi ya siri hayo ambayo mtu hataki ayajue.
Utakuwa na mazungumzo naye we mwenyewe binafsi ya siri. Usipige kizinga bwana. Amchelewi, unaona maneno mazungumzo ya siri yepi?
Hapana. Simpigi kitu.
Basi tuibie siri kidogo ambayo nataka kuzungumza naye moja wapo. Kiacha hiyo jezi sawa, picha mnaweza mkapiga na jezi anaweza akakupatia. Huo mpira sasa nao kwa hapa.
Mpira si ya mazoezi ni wanaochukua. Waenda chukua.
Wachukue pale mpira akupe.
Anachukua tu ananipa. Sio mpaka tuingie madukani, mipira ipo pale roba nzima.
Au akupe hela ukanunue.
Au anipe hela nikanunue pia fresh. Unajua unaweza ukaamka ukalala maskini ukaamka tajiri. Kwa hiyo leo Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atanisimamia leo, nitaonana na Onana. Na pia isitoshe pia kuna ndugu yangu Karabaka, ni mtoto wa mtaani kwetu Mwang'ombe.
Sale Karabaka.
Sare Karabaka mwako Mwakidila pale mwisho wa lami pale. Ndio chama langu mimi ndio linapotokea pale. Kwa hiyo mwenetu sana. Kwa hiyo pia hata leo pia nitafurahi pia nikimuona pale.
Nini ambacho pia unapenda kutoka kwa Sale Karabaka? Ingizo jipya hiyo, dirisha dogo Simba Sports.
Mimi nimemisi kwa muda mrefu sana. Mimi nataka nikutane naye tusalimiane. Yeah, alafu nimwambie akaze buti. Yeah, kwa sababu ni mwenzetu wa mtaani, tumekuwa naye mtaani kwa muda mwingi sana. Yeah. Hivyo.
Sawa bwana, kipaza ni hiki hapa. Sasa tupe wewe ulichokipanga leo utuimbie hapa, sijui utaimba Baikoko, Toba, sijui Singeli. Hebu nichanganyie kwanza.
Okay. Kwanza nakupa kionjo cha Onana. O jamani, mtaani kote anafananisha na Onana. Oh, kila kona nayopita nafananishwa na Onana. Ndio maana mimi mwenzako nampenda yeye, o magoli yake na chenga zake zaniacha hoi. Moyo wangu ujuti kumpenda yeye. Yo. Ya, nakuja hivi sasa, au sio bana? O jamani, acheni waambie Simba kiboko yao, yani haina mpinzani mnyama Simba bali yao. Mimi nasikia raha jamani, si utani, mimi sijaona kwingine, taki kwenda na kwingine, kashabikia timu zingine zisizo na maana, watakaonuna na wanune, kejeli zao zikome, nishibe niwe mnene na mnyama Simba. Haya walete wapinzani wapitishe kwa huku, Simba ni mnyama mkali anang'ata huku na huku, bendera yazunguka ya pepea huku na huku, wambea twakomeshe twapige marufuku. Yeah.
Sasa hapo umeimba zipi na zipi? Maana unanichanganya Singeli kidogo.
Hapo nimeimba nyimbo mbili tofauti. Kwanza nilikupigia kionjo cha Onana, alafu nikaimba nyimbo kapela ya Simba. Yeah.
Twende Baikoko babu. Unajua mimi pia mtu wa Tanga eh?
Hoi sio sura tu, upole na hekima yake mimi ananivutia, tabia yake tu, yani nachoka kabisa na mwendo pale akitembea, mrembo kaumbika hae, kifuani saa sita hae, nyuma kama kabeba sabufa hae, akitembea lina twita hae, mrembo kaumbika huyo, kifuani saa sita hae, nyuma kama kabeba sabufa hae, akitembea lina twita hae, mpaka naisi ananita hae, mimi navimba na misifa hae, masela wote wanipagawisha kwa mtoto mzuri wa Kitanga. Ametokea Tanga, fundi mzuri kitandani, si wa kusini si wa barabari, mlembo wa pwani. Amefundwa na Nyakanga wala kufunzwa shuleni, amefundwa mkoleni wala kufundwa kwenye kinu. Ah, wananuna hae, wakiniona wanavimba hae, wanarapurapu sana, maneno ya wayati mimba hae. Nasema mrembo kaumbika huyo, kifuani saa sita hae, nyuma kama kabeba sabufa, akitembea lina twita hae. Ya hatari sana hiyo.
Hiyo balaa sana hiyo.
Hiyo balaa hiyo.
Akitembea kama
Kama lina twita hivi, mwendo wa kinyonga nyonga hivi.
Huyo naye kajaliwa sana, mashallah.
Sana hatari sana.
Bwana Onana, wewe umeshaingia studio.
Ndio. Nishaingia na ngoma nyingi tu.
Una ngoma ngapi?
Na ngoma nyingi na mpaka video pia ziko YouTube. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba ndio hivyo.
Na kokote pia unatumia Onana hivyo hivyo au jina lingine?
Mimi huko natumia kwa jina langu ambalo watu wananifaa, yaani jina langu mimi rasmi inaitwa Amra Star, lakini kwa ilivyo Amra Star.
Ambalo unaitwa Amra Star.
Yeah. Kwa hiyo ilivyotokea Onana hivi katika timu ya Simba, basi watu wote wakanibadilisha jina wananiita Onana. Kwa hiyo watu jina langu lile la mwanzo watu hawalijui zaidi hii ya Onana. Na pia hata huo muziki mwenyewe ninaofanya haujanitambulisha sana kama Onana alivyotokea na staili yake watu wakanijua. Kwa hiyo watu wananiona tu mimi kama Onana, lakini hawajui ninachokifanya nyumbani kwamba nafanya issue gani. Yeah.
Sawa, Onana ukiacha kucheza mpira uwanjani kuna kitu huwa anakipenda sana na watu wakipita kwenye mitandao ya kijamii huko wakiona tu wanasema yes, huyo Onana tunamjua sisi. Unajua Onana anapenda kufanya kitu gani?
Acheza.
Ah, cheza naye. Wewe si Onana? Jamani, Onana atuonyesha hapa kipaji chake kingine, kipaji chake kingine. Aliimba, kamuelezea Onana, asina cheza. Wewe si unaimba, kucheza pia si unajua?
Sasa hapa muziki.
Ah, cheza.
Sasa hapa nitachezaje hamna muziki?
Wewe cheza tu kidogo tuone. Onana si unamuonaga Onana hii tuone kwamba kweli wewe una vitu vingi. Ah, mpigieni makofi. Wapo pembeni wanapiga makofi. Ehe. Onana huyo, Onana. Ai, Onana. Jamani, uno Onana mnaliona lakini eh? Ah.
Uno Onana mmeliona yake. Onana nimekubali kazi, nimekubali kazi. Onana uno lipo. Uno Onana umelionaje?
Onana yuko vizuri toka kitambo, ukiachana na ufansi wake wa kufanana na Onana, pia ni mwanamuziki mzuri tu hapa Tanga ya.
Unamkubali.
Tunamkubali sana, tunapo appreciate kama ndugu yangu, kama family.
Kama family mapema mpo zenu hapa Mkwakwani leo kuna mechi hapa. Coastal na Simba. Na nyinyi chama yenu Simba mna jezi vizuri kabisa hapa.
Bwana, sisi tumekuja kuipa support timu yetu, tupo nayo ndo timu yetu, lazima tuhakikishe tunaipa support ili maisha yaendelee.
Mtazamo wako ukoje?
Mtazamo wangu leo nadhani hatutokubali kurudia makosa, tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri.
Kwamba hamtafungwa kama mlivyofungwa na Tanzania Prisons, mnaingia mna hasira kweli kweli.
Kweli tuna hasira kwa sababu ukicheki wameshatuharibia mipango yetu ya ubingwa. Kwa hiyo lazima tuendeleze matokeo mazuri kwa sababu Simba ni timu kubwa ina mashabiki nchi nzima hadi nje ya nchi. Kwa hiyo lazima tuendeleze furaha kwa wana Simba ili tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana kwa pamoja.
Mwenzako Amra Star yeye anamkubali Onana, muonekano wake wote Onana mtupu mpaka mwenyewe kapiga na njumu yake hapo. Wewe mchezaji gani ambaye Simba unamkubali sana?
Mimi nawakubali wachezaji wote, ukiachilia mbali favorite yangu kabisa ni Onana na mimi.
Na wewe Onana. Kwa nini Onana?
Kwa sababu Onana ni mchezaji mzuri, pia yeye ndo ametupeleka kwenye ndoto zetu za kucheza klabu bingwa. Nadhani yeye ndo alifufua matumaini yetu kwa zile goli mbili alizofunga. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa vile vile.
Unatamani leo mwalimu ampe nafasi, na akipewa nafasi unaamini kwamba atafanya vizuri.
Ya, atafanya vizuri kulingana na nyuma matokeo tuliyoyapata, na ukicheki game ya leo inahitaji matokeo mazuri ya ushindi, hamna matokeo mengine.
Haya, Onana kwenye mchezo sasa wa leo, Coastal Union wanakaribisha, japo nyie leo uzalendo mmeweka pembeni.
Ndio. Coastal Union ni timu nzuri. Mchezo wa leo utakuwa rahisi, utakuwa mgumu kwa sababu Coastal Union ni nzuri. Tunaishi hapa Tanga, tunaijua ilivyo, lakini naamini kwamba mnyama Simba lazima atapata ushindi kwa leo hii, kwa sababu mnyama ashajeruhiwa na hata hana cha kupoteza. Yeah.
Mnyama hana cha kupoteza.
Hana cha kupoteza leo.
Mbona hana cha kupoteza? Kwa hiyo hata akifungwa hana cha kupoteza yeye.
Anakuambiaje? Sio kwamba akiwa kifungwa hana cha kupoteza. Anakuambia kwamba mnyama leo hamwachi mtu salama, lazima leo tuondekwe na pointi 3. Yeah.
Lakini Coast nao nawaona.
Coast wazuri, lakini naamini kwamba Simba lazima leo itashinda.
Basi niwatakie kila la kheri bwana Onana.
Yeah, asante sana.
Fanya mpango ucheze sana boli.
Usijali dada yangu, yani mimi hapa mpira nachukua mazoezi pia na timu yangu mtaani. Kwa hiyo leo mmekuja hapa, lengo na madhumuni nionane na Onana kama nilivyokuambia mwanzo, nipate jezi, nipate mpira, tukacheze ligi na wenzangu mtaani.
Sasa nakwambia hivi, Willy Essomba Onana anafuatilia Mpenja TV. Zungumza naye wewe kile ambacho unatamani. Kama ikitokea hujaonana naye basi salamu zitamfikia. Lakini tutafanya jitihada uonane naye, zungumza naye hapa kupitia Mpenja TV, ataiona hiyo.
Onana, nakukubali sana brother. Mimi hapa ni muda mwingi sana, mimi ndio Onana wa Tanga, wananitambua Tanga nzima. Kwa hiyo popote pale ulipo, mimi hapa bwana, mimi sina baya na wewe, nikukubali mwanzo mwisho mpaka nilivyo bundi vitu, mpaka jina lako nimeweka mgongoni kwa mapenzi yangu mimi na wewe, na mahaba na wewe brother. Nakuomba leo nipige picha na wewe, yani popote ulipo, nakuomba ni leo tuonane tupige picha kwa pamoja brother, ili nitimize ndoto zangu. Nakuomba. Yeah.
Sawa, Willy Essomba Onana wa Tanga tumekutana naye hapa Mkwakwani ikiwa majira saa 12 za jioni tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC Wagosi wa Kaya Coastal Union wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika dimba la Mkwakwani hapa Tanga. Nasi tayari Mpenja TV tuko hapa kukupa taarifa zote za mtanange huo kabla na baada. Na tumekutana na Onana, lakini pia mwana mwingine hapa ametuambia yeye anamkubali sana Willy Essomba Onana. Wanaamini kwamba ni mchezaji mzuri sana na yeye ndiye ambaye alifufua matumaini yao katika michuano ya kimataifa. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa tafu ya kibabe zaidi na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ukitaka ulinzi binafsi wa makampuni ama majumbani, basi usisite kuwaona KFS Security. New Tech Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Tufuatilie Mpenja TV, leo tuko hapa jijini Tanga kukupa taarifa zote za mtanange huo, Coastal Union na Simba Sports Club.